Mtazamaji wa Mpenja TV, lazima uzingatie afya kidogo, sio kila siku unakunywa soda. Hata wataalamu wa afya wanasema kwamba lazima upate vitu ambavyo viko natural. Sio kila siku soda tu, lazima upige vitu natural kama hivi. Unaona? Dafu ile hapo. Mimi nakunywa kwa ajili ya kuweka vizuri sauti yangu. Tunajua. Hivi faida ya dafu ni nini mzee wangu?
Faida ya dafu kwamba unasafisha kibofu cha mkojo, unatoa homa manjano, UTI kama unayo, malaria, ukiweka na ndimu kwamba inakuwa inatoka kabisa.
Faida za dafu.
Na.
Watu hawaelewi, wanataka masoda tu, wanataka vitu vyenye kemikali kemikali. Siku moja moja unapiga vitu kama hivi vya dafu ambavyo viko natural, tumetajiwa inasafisha kibofu na vitu vingine ambavyo ni salama zaidi kwa afya yako. Na hivi ambavyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania majira yale ya saa 1 kamili za usiku. Mbungi itaenda kupigwa kweli kweli. Wananchi wanakuambia kwamba wanakwenda kuendeleza ile rekodi unbeaten, wakiwa tayari wameshakuwa na unbeaten mbili za ligi kuu, wanaenda kuongeza ya tatu sasa hivi. Nikukumbushe pia Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, bila kusahau Silent Ocean. Wanasafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki pamoja na Marekani. Ndani ya siku chache tu mzigo wako unafika ukiwa salama zaidi, na mzigo ambao umetaka utakuwa umefika salama. Tuendelee kuzungumza na mashabiki hapa kujua nini maoni yao. Naitwa Latifa Nafi, mwenzangu ni Wivin Trend. Naona mashabiki ni wengi. Bana Alianga, uko vizuri?
Ya, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umefika mapema sana.
Mapema sana, chapu kwa haraka, na uhakika na kitu ambacho nimekifuata.
Umekifuata nini ambacho umekifuata leo?
Pointi 3.
Pointi tatu vipi wakati mchezo bado hujafika? Unajua kuna matatu leo, Kuna kupoteza, kuna kutoa sare, kuna ushindi. Sasa unazungumzaje moja kwa moja kwamba pointi tatu?
Siku zote unavyoenda jeshini lazima uwe na confidence kwamba wewe unaenda kushinda. Sisi hatuwezi kusema tunakuja kupoteza, sisi tunaenda jeshini kwenda kupambana. Jeshi limekamilika kama kawaida, tumekuja kutafuta pointi 3. Mambo ya sare kufungwa wamekuja kutafuta wao. Siku zote kazi ya polisi kuangalia raia, usalama wa raia uko vipi, umetuliaje. Kwa hiyo hawa leo polisi wamekuja kuhakikisha vipi kileleni kuko salama. Ndio alichokuja kuhakikisha leo. Kileleni kuko salama. Umeona? Ndio alichojia leo. Kwa hiyo sasa swala la pointi 3 sijui nini, hii pointi 3 ni kwa ajili ya Yanga. Hao wengine wanapambania nafasi zao za tatu za pili.
Unajua polisi yuko chini, amesema jana tumemsikia kocha wake, lakini pia na golikipa kwamba wanaanza upya ligi kuu na wanaanzia kwenu na wanataka alama zote tatu ili waje katika nafasi nzuri.
Siku zote mvua ya kwanza ndio kupandia. Sawa? Kama wao walishafeli tayari, washafeli toka kitambo hicho. Sawa?
Kwamba hawana nafasi.
Hawana nafasi. Ndio maana nimekuambia mvua ya kwanza ndio ya kupandia. Ukishachelewa hapo tu basi. Kwa hiyo raundi ya kwanza unatakiwa ufanye vizuri. Hii raundi ya lala salama. Kuna watu watalala na maumivu. Kuna watu wapo kwa ajili ya kubaki tu ligi kuu. Sawa, kuanzia nafasi ya 6 kushuka chini. Nimeona kabisa kuna hapa katikati hapa kuna ugomvi utatokea mkubwa sana. Watu wanagombana nafasi ya 3, tunapigana mpaka mangumi huko waliko. Kwa hiyo hapo polisi kama leo wanataka kuanza ligi, sawa, wanaweza kuanza ligi au kufungwa. Yote inawezekana. Ila wana Yanga tumekuja kuipambania timu yetu ili tupate matokeo mazuri, tupate pointi 3, tujihakikishie nafasi ya kwanza. Kazi ya polisi siku zote kuangalia raia kuna usalama. Ndio kazi yao.
Kwa leo amekuja kuangalia wananchi wako salama.
Wamekuja kuangalia wananchi wako salama, na sisi tutakuja kuwajibu tuko salama kileleni. Mwaka huu hakuna masweta, hata kama baridi iwe kali vipi. Sweta hamna. Tutakaa pale mpaka tugande. Hakuna kututoa sisi pale kileleni. Mpaka tugande. Hamna.
Mechi iliyopita nakumbuka uliitabiri ukasema kwamba Yanga leo tuondoka na ushindi, na leo unatuambiaje?
La, mimi natabiri vile vile tu, si lazima ushindi uwe kwetu sisi. Mimi ni mpambanaji, mimi ni jeshi, naingia kupambana, kupambania timu yangu kwa namna yoyote. Mimi ni shabiki, mchezaji wa 12. Sawa? Kwa hiyo lazima niingie na confidence za ushindi. Sisi tunaenda kushinda leo.
Ngapi?
Tunaenda kushinda goli 3 tu zinatosha.
Nani na nani?
Kama kawaida wananchi wamemisi kutetema, unajua. Muda mrefu sana hatujatetema. Ya yote atakayepata nafasi ataweka, ataingia kambani, lakini wananchi wamemisi kutetema. Umeona?
Kwa hiyo atasema mara ngapi kati ya hizo mara tatu ambazo umesema?
Dua zetu si ateteme hata mara mbili. Tunapenda. Kwa sababu unajua goli moja la Mayele tofauti na goli moja ambao wanafunga wale viwete.
Afikishe magoli.
Wale hata kufunga goli 100, ila Mayele akifunga goli moja tu inakuwa gunzo Tanzania mzima. Kwa hiyo sasa Mayele asifunge goli nyingi sana. Kuna watu watazimia, tutakuta monchwali huko.
Afunge moja tu.
Akifunga moja tu Mayele inakuwa gunzo kuliko mchezaji yote ambaye ameshinda goli 7. Yaani Mayele goli moja. Sawa? Kuliko, yani tofauti na wale wenzetu hata akishinda goli 7 unakuwa hawana furaha. Sisi Mayele akishinda goli moja tu, furaha Tanzania mzima, watu wananuna kama wameweka wameng'oa jino, hata kuongea tuongei. Tukisimama hivi wananchi tunapiga stori zetu za kawaida, unaona kama tunasema wao kwa sababu hawana gari, sijui wana costa. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Yanga sasa hivi iliyokuja ni ya vibe tu. Tutaendelea kufly mpaka 2037 huko kama kawaida.
Kutoka 2022 mpaka sasa 7 ni takriban miaka mingapi?
Sioni timu kwa sababu ya kunisumbua hapa katikati. Kwa hiyo sisi tutaendelea tukupiga back to back. Kila anayekuja anapigwa, kila anayekuja na mpaka 37 tutawafikiria kama tuwape mapinduzi au tuwape kombe lote litakaloanzishwa la kijiko.
Mpaka 37.
Lakini ligi kuu Nabi kashamaliza. Sasa hivi hana mpinzani, hana mpinzani.
Ana mpinzani.
Sasa kama msimu ulioisha hakuna timu ambayo imepata pointi 3 kwa Yanga, kwa nini utasemaje kwamba ana mpinzani kwenye ligi? Kwenye ligi hii Nabi hana mpinzani, ndio maana ameitwa profesa. Umeona? Profesa Bin Nabi hana mpinzani. Sasa hivi si ndoto zetu kwenda duniani kuchukua ubingwa wa dunia, tuje kuleta hapa Tanzania.
Afrika na Tanzania mshamaliza.
Tushamaliza tayari. Sisi tutakwenda duniani huko.
Mnaangalia anga za juu.
Anga za juu, watu walioshindikana, watu ambao walikuwa wanawaonea ndugu zetu wanawapiga mkoba, mechi 3 goli 17, ndio tunawataka wao. Tukawafundishe huko kwa duniani kwao, kwa sababu viwanja vya kwao wanaviogopa. Nimesikia kabisa taarifa wanataka kuja kucheza mechi zote hapa hapa Lupaso, na tutawaonyesha.
Yaani hawataki kwenda viwanja vingine.
Hawataki Yanga icheze ugenini, wanataka tucheze hapa hapa mechi zote, na sisi tunawakaribisha karibuni.
Kwa sababu gani?
Sasa wewe uone African tulivyofanya, African tumewapigia pasi kama milioni, piga piga, tunaenda tunarudi, kama hatutaki kushinda.
Kwao huko.
Mwisho wa siku moja tukauliza vipi tuongeze? Wenyewe wakasema jamani, mpira mliopiga huu sijui hivi na hivi. Leo hiyo wanakuja wanataka tena wachezaji pale pale nyumbani kwetu. Na tunawaambiaje, tutawakomesha timu zote, tutazikomesha. Tumejipanga, tuko vizuri, tuna uongozi imara, tuna mwamba engineer, tuna mwamba Garibi, tuna chapa GSM wamesimama imara kuipigania Yanga. Sawa, na nina uhakika tutafika kwenye ndoto zile zile ambazo tunatarajia. Hawa watu wana wivu na mafanikio, kwa hiyo tutafika huko huko duniani, lazima tufike.
Yaani lazima mpambane mfike kwa hali na mali.
Lazima tufike. Kama engineer Hersi anashindwa kulala kwa sababu ya Yanga, sawa, sisi mashabiki kina nani? Lazima tuje kusupport timu yetu, tuhakikishe nafika mbali.
Nakubali.
Sawa?
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Young Africans, tumalize.
Mashabiki wajitokeze kwa wingi, kila anapokwenda Yanga wasapoti, kwa sababu hii ndio timu yao. Hakuna timu inayotoa furaha Tanzania hii zaidi ya Yanga. Hizo zingine hizo zimekuwa tu vikundi vya nani wafuta bangi.
Huyu naye ametoka wapi?
Hawa hawajulikani.
Huyu naye ametoka wapi?
Tuko wengi, usiulize ametoka wapi.
Wewe naye mwananchi,
Yaani mimi binafsi nikikutana na mtu wote kavaa jezi ya Yanga, ndugu yangu,
ndugu yako. Yaani ukizingatia ni mwananchi.
imeisha, imeisha ndugu mwandishi.
Huo unga una maana gani hapo soni kwanza kabla ya yote? Ni unga ni makeup?
Ni makeup. Makeup we.
Makeup ya rangi gani hiyo?
Hii ya mchanganyiko ni kama ndo jezi nyeusi, kijani na njano, mchanganyiko ndio imepatikana hii.
Maana yake?
I say, yani sio niseme vipi kwamba ni ishara mbaya yani kwa mtu ambaye ninakutana naye, ni ishara moja mbaya sana.
Sawa, tuombe.
Yani tukiachia mbali kuvaa jezi nyeusi hii afu atoke hapana, sio mimi.
Sio kweli.
Sio mimi, sio mimi.
Sio kweli. Wananchi wamesikutetema eh?
Sio kutetema tu, nimemisi Feisal, maana Feisal bwana magoli yake serikali muangalie tu atakuja kuwa mtu yani. Nimemisi magoli ya Feisal.
Yale ya mbali, yale ya mashuti.
Yale ya mbali yani. Nimehamisi sana ndugu mwandishi.
Sawa, neno moja tumalize maana muda unakwenda kweli kweli, watu wanataka kuingia uwanjani.
Ndio. Ndio.
Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Yanga?
Tusiwe na mbambamba yani. Kwa wale wako vibandani, anakuja uwanjani na ambaye yuko nyumbani anunue tu jembe energy, akae kushoto na karanga zake, enjoy burudani. Yani leo burudani tu.
Burudani tuna wananchi wale wanaingia.
Naona kule wapiganaji wetu.
Asante sana.
Asante pia.
Asante bana mtazamaji wa Mpenja TV, tayari nimezungumza na mashabiki KMKM ambao wamefika hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumepiga nao story. Kila shabiki wa Young Africans ambaye unamgusa anasema moja tu kwamba ushindi, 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 ushindi. Mimi pia nasubiri kuona nini ambacho kitakwenda kutokea katika mchezo huo. Naitwa Latifa, niko na Wivu Insurance. Mpenja TV tunadhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kusahau Johnson Trader wanao vifaa bora sana vya ujenzi. Mpaka wakati mwingine tena, Mpenja TV tunazungumza michezo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.